Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alif Lam Ra. Hizi ni aya za kitabu na Qur'ani inayobainisha. Huenda ikawa waliokufuru wakatamani wangekuwa Waislamu. Waache wale na wastarehe na iwazuge tamaa, watakuja jua. Na hatukuangamiza mji wowote ule ila ulikuwa na muda wake maalum. Hawawezi watu wowote kuitangulia ajali yao wala kuchelewa. Na walisema, ewe uliyeteremshiwa ukumbusho, hakika wewe ni mwenda wazimu. Mbona hutuletei malaika ikiwa wewe ni miongoni mwa wasema ukweli? Sisi hatuwateremshi malaika ila kwa sababu ya haki, na hapo hawatapewa muhula. Hakika sisi ndiyo tulioteremsha ukumbusho huu, na hakika sisi ndiyo tutaulinda. Na hakika tulikwisha watumia mitume mataifa ya mwanzo, na hakuwafikia mtume ila walimkejeli. Na kama hivi ndivyo tunavyoingiza katika nyoyo za wakosefu. Hawayaamini haya, na hali ya kuwa umekwisha pitia mfano wa watu wa kale. Na lau tungeliwafungulia mlango wa mbingu wakawa wanapanda, basi wangalisema, macho yetu yamelevywa, bali sisi wenyewe tumerogwa. Na hakika tumeweka katika mbingu vituo vya sayari, na tumezipamba kwa wenye kuangalia, na tumezilinda na kila shetani afukuzwaye, isipokuwa mwenye kusikiliza kwa kuibia, naye hufuatwa na kijinga cha moto kinachoonekana. Na ardhi tumeitandaza, na humo tumeweka milima, na tumeotesha kila kitu kwa kiasi chake. Na tumekujalieni humo vitu vya maisha yenu na ya hawa ambao nyinyi sio wenye kuwaruzuku. Na hakuna chochote ila asili yake inatokana na sisi, wala hatukiteremshi ila kwa kipimo maalum. Na tunazipeleka pepo za kupandishia, na tunateremsha kutoka mbinguni maji, kisha tunakunywesheni maji hayo, wala si nyinyi mnayoyaweka. Na sisi ndiyo tunaohuisha na tunaofisha, na sisi ndiyo warithi. Na tunawajua waliotangulia katika nyinyi, na tunawajua waliotaakhar. Na hakika Mola wako mlezi ndiye atakayewakusanya. Hakika yeye ni mwenye hikma na mjuzi. Na tulimuumba mtu kwa udongo unaotoa sauti, unaotokana na matope yaliyotiwa sura. Na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo moto. Na Mola wako mlezi alipowaambia malaika, hakika mimi nitamuumba mtu kwa udongo unaotoa sauti, unaotokana na matope yaliyotiwa sura. Basi nitakapomkamilisha na nikampulizia roho yangu, basi mumwangukie kumsujudia. Basi malaika wote pamoja walimsujudia, isipokuwa Iblisi. Yeye alikataa kuwa pamoja na waliosujudu. Akasema, ewe Iblisi, una nini hata hukuwa pamoja na waliosujudu? Akasema, haiwi mimi nimsujudie mtu uliyemuumba kwa udongo unaotoa sauti, unaotokana na matope yenye sura. Akasema, basi toka humo, kwani hakika wewe ni maluni, na hakika juu yako ipo laana mpaka siku ya malipo. Akasema, Mola wangu mlezi, nipe muhula mpaka siku watapofufuliwa. Akasema, hakika wewe ni katika waliopewa muhula mpaka siku ya wakati maalum. Akasema, Mola wangu mlezi, ilivyokuwa umenitia makosani, basi na hakikisha nitawazaini hapa duniani na nitawapoteza wote, ila waja wako waliosafika. Akasema, hii njia ya kujia kwangu iliyonyooka. Hakika waja wangu wewe hutakuwa na mamlaka juu yao, isipokuwa wale wapotofu waliokufuata. Na bila shaka Jahannam ndipo pahali pao walipoahidiwa wote. Ina milango 7, na kwa kila mlango iko sehemu waliotengewa. Hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na chemchem. Ingieni kwa salama na amani. Na tutaondoa chuki iliyokuwa vifuani mwao, wawe ndugu juu ya viti vya enzi wameelekeana. Humo hayatawagusa machofu, wala hawatatolewa humo. Waambie waja wangu ya kwamba mimi ndiye mwenye kusamehe, mwenye kurehemu, na kwamba adhabu yangu ndiyo adhabu iliyochungu. Na uwape habari za wageni wa Ibrahim walipoingia kwake na wakasema salama. Yeye akasema, hakika sisi tunakuogopeni. Wakasema, usiogope, Sisi tunakubashiria kijana mwenye ujuzi. Akasema, mnanibashiria nami uzee umenishika. Basi kwa njia gani mnanibashiria? Wakasema, tunakubashiria kwa haki, basi usiwe miongoni mwa wanaokata tamaa. Akasema, na nani anayekata tamaa na rehema ya Mola wake mlezi ila wale waliopotea? Akasema, hebu nini amri yenu enyi wajumbe? Wakasema, hakika sisi tumetumwa kwa kaumu ya wakosefu, isipokuwa waliomfuata Lut, bila shaka sisi tutawaokoa hao wote, ila mkewe. Tunakadiria huyo atakuwa miongoni wataobakia nyuma. Basi wale wajumbe walipofika kwa Lut, alisema, hakika nyinyi ni watu msiojulikana. Wakasema, bali sisi tumekuletea yale waliokuwa wakiyafanyia shaka, na tumefika kwako kwa haki, na hakika sisi tunasema kweli. Basi ondoka na ahali zako usiku ungalipo, nawe ufuate nyuma yao, wala yeyote kati yenu wasigeuke nyuma, na mwende mnapoamrishwa. Na tukamfunulia hukumu hiyo ya kwamba hata wa mwisho wao hao ikifika asubuhi atakuwa keshakatiliwa mbali. Na wakaja watu wa mji ule nao furahani, wakasema, hakika hawa wageni wangu, basi msinifedheheshe, na mcheni Mwenyezi Mungu wala msinihizi. Wakasema, sisi hatukukataza usimkaribishe yoyote. Akasema, hawa binti zangu, ikiwa nyinyi ni watendaji. Na hapa kwa umri wako, hakika hao walikuwa katika ulevi wao wakihangaika ovyo. Ukelele ukawatwaa wakipambaukiwa, na tukaigeuza nchi juu chini, na tukawanyeshea mvua ya mawe ya udongo wa motoni. Hakika katika hayo zipo ishara kwa waaguzi. Na miji hii ipo kwenye njia inayopitiwa. Hakika katika hayo ipo ishara kwa waumini. Na hakika watu wa kichakani walikuwa wenye kudhulumu, kwa hivyo tukawaadhibu. Na nchi mbili hizi ziko kwenye njia iliyo wazi. Na bila shaka wakazi wa Hijr waliwakanusha mitume, na tuliwapa ishara zetu, nao wakazipuuza. Nao walikuwa wakichonga majumba katika milima kwa amani. Basi ukelele ukawatwaa asubuhi, hayakuwafaa waliokuwa wakiachuma. Na hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake ila kwa ajili ya haki, na hakika kiama kitafika. Basi samehe msamaha mzuri. Hakika Mola wako mlezi ndiye muumbaji mjuzi. Na tumekupa aya 7 zinazosomwa mara kwa mara na Qurani tukufu. Usivitumbulie macho yako vitu tulivyowaneemesha makundi fulani kati yao, wala usiwahuzunikie, na wainamishie bawa lako waumini. Nasema, hakika mimi ni mwonyaji mwenye kubainisha. Kama hivyo tuliwateremshia waliogawa, ambao wakaifanya Qurani vipande vipande. Basi naapa kwa Mola wako mlezi, tutawahoji wote kwa waliokuwa wakiyatenda. Basi wewe yatangaze ulioamrishwa, na jitenge na washirikina. Hakika sisi tunatosha kukukinga na wanaokejeli. Hao wanaofanya kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu yupo Mungu mwingine, basi watakuja jua. Na sisi tunajua kwa hakika kuwa wewe kifua chako kinaona dhiki kwa hayo wayasemayo. Basi mtakase Mola wako mlezi kwa kumhimidi, na uwe miongoni wanaomsujudia. Na muabudu Mola wako mlezi mpaka ikufikie yakini. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Amri ya Mwenyezi Mungu itafika tu, basi msihimize. Ametakasika na ametukuka na wanaomshirikisha nayo. Huwateremsha malaika na roho kwa amri yake juu ya amtakaye katika waja wake, ili nyinyi muonye kwamba hapana Mungu ila mimi, basi nicheni mimi. Ameziumba mbingu na ardhi kwa haki, ametukuka na wanayoshirikisha. Amemuumba mtu kwa tone la manii, naye mara amekuwa mshindani dhahir. Na nyama hoa amekuumbieni, katika hao mna vifaa vya kutia joto na manufaa mengineyo, na baadhi yao mnawala. Na wanakupeni furaha pale mnapowarudisha jioni na mnapowapeleka malishoni asubuhi. Na hubeba mizigo yenu kupeleka kwenye miji msiyoweza kuifikia ila kwa mashaka ya nafsi. Hakika Mola wenu mlezi ni mpole na mwenye kurehemu.
Na farasi na nyumbu na punda ili muwapande na kuwa ni pambo, na ataumba msivyovijua. Na ni juu ya Mwenyezi Mungu kuelekeza njia, na zipo njia za upotovu, na angelipenda angelikuongoeni nyote. Yeye ndiye anayekuteremshieni maji kutoka mbinguni, katika hayo nyinyi mnapata ya kunywa na miti ya kulishia. Kwa hayo yeye anaizalisha kwa ajili yenu mimea na mizaituni na mitende na mizabibu na kila namna ya matunda. Hakika katika haya zipo ishara kwa watu wanaofikiri. Na amefanya ukutumikieni usiku na mchana, na jua na mwezi na nyota zikutumikieni kwa amri yake. Hakika katika hayo zipo ishara kwa watu wenye akili. Na hivi alivyovieneza katika ardhi vya rangi mbalimbali. Hakika katika hayo ipo ishara kwa watu wanaowaidika. Yeye ndiye aliifanya bahari ikutumikieni, ili kutokana na humo mpate kula nyama laini, na mtoe humo mapambo mnayoyavaa. Na unaona merikebu zikikata maji humo, ili mtafute fadhila yake na mpate kushukuru. Na kaweka katika ardhi milima, ili ardhi isiyumbe yumbe nanyi, na mito na njia, ili mpate kuongoka. Na alama nyingine, na kwa nyota wao wanajiongoza. Ati anayeumba ni kama asiyeumba? Basi hebu hamkumbuki? Na mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira, mwenye kurehemu. Na Mwenyezi Mungu anayajua mnayoyaficha na mnayoyatangaza. Na wale wanaowaomba wasiokuwa Mwenyezi Mungu hawaumbi kitu, bali wao wameumbwa. Ni wafu si wa hai, na wala hawajui watafufuliwa lini. Mungu wenu ni Mungu mmoja, lakini wasioiamini akhera nyoyo zao zinakataa, nao wanajivuna. Hapana shaka kuwa hakika Mwenyezi Mungu anayajua wanayoyaficha na wanayoyatangaza. Kwa hakika yeye hawapendi wanaojivuna. Na wanapoambiwa kateremsha nini Mola wenu mlezi, husema hadithi za kubuni za watu wa kale, ili wabebe mizigo yao kwa ukamilifu siku ya Kiyama, na sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila ya kujua. Angalia, ni maovu mno hayo wanayoyabeba. Walipanga vitimbi waliokuwa kabla yao, Mwenyezi Mungu akayasukua majengo yao kwenye misingi, dari zikawaporomokea juu yao, na adhabu ikawajia kutoka wasipokujua. Kisha siku ya Kiyama atawahizi na atasema, wako wapi hao washirika wangu ambao kwao mkiwakutisha mashaka? Watasema waliopewa elimu, hakika leo ndiyo hizaya na adhabu itawashukia makafiri, ambao malaika waliwafisha na wamejidhulumu nafsi zao. Basi watasalimu amri waseme, hatukuwa tukifanya uovu wowote, kwani hakika Mwenyezi Mungu anajua sana mliokuwa mkiyatenda. Basi ingieni milango ya Jahannam, humo mdumu. Ni maovu mno makazi ya wafanyao kiburi. Na wataambiwa waliomcha Mungu, Mola wenu mlezi kateremsha nini? Watasema kheri. Waliofanya wema katika dunia hii watapata wema, na nyumba ya akhera ni bora zaidi, na njema mno nyumba ya wachamgu. Bustani za milele wataziingia, iwe inapita kati yake mito, humo watapata watakacho. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu awalipavyo wenye kumcha. Wale ambao malaika huwafisha katika hali njema wanawaambia, amani iwe juu yenu, ingieni peponi kwa sababu ya yale mliokuwa mkiyatenda. Wanangojea jingine hawa ila malaika wawafikie au iwafikie amri ya Mola wako mlezi. Kama hivyo walitenda waliokuwa kabla yao, na Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu, lakini walijidhulumu wenyewe. Basi ukawafikia uovu wa walioyatenda na waliokuwa wakiyakejeli yakawazunguka. Na washirikina wanasema, Mwenyezi Mungu angelitaka tusingeliabudu chochote badala yake, sisi wala baba zetu, wala tusingeliharimisha chochote bila ya yeye, kama hivyo walifanya waliokuwa kabla yao. Basi lipo lolote juu ya mitume isipokuwa kubalighisha kwa uwazi. Na kwa hakika kwa kila umma tuliutumia mtume kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu na mwepukeni sheitani. Basi kati yao wapo waliowaongoa Mwenyezi Mungu, Na kati yao wapo ambao uliowathibitikia upotovu. Basi tembeeni katika ardhi muangalie ulikuwaje mwisho wa wanaokanusha. Hata ukiwa na pupa ya kutaka kuwaongoa, lakini Mwenyezi Mungu hamuongoi yule anayeshikilia kupotea, wala hawatapata wa kuwanusuru. Na wanaapa kwa Mwenyezi Mungu ukomo wa viapo vyao kwamba Mwenyezi Mungu hatomfufua aliyekufa, kwani ni ahadi iliyo juu yake kikweli, lakini watu wengi hawajui. Ili kuwabainishia yale waliokhitalifiana na ili wajue waliokufuru kwamba wao walikuwa ni waongo. Kauli yetu kwa kitu tunachokitaka kiwe ni kiambia kuwa, basi kinakuwa. Na wale waliohama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu baada ya kudhulumiwa, bila shaka tutawaweka duniani kwa wema, na ujira wa akhira ni mkubwa zaidi, laiti kuwa wanajua. Wale wanaosubiri na wakamtegemea Mola wao mlezi. Nasi hatukuwatuma kabla yako ila watu wanaume tuliowapa wahi, basi waulizeni wenye ukumbusho kama nyinyi hamjui. Kwa ishara wazi na vitabu, nasi tumekuteremshia wewe ukumbusho ili wabainishie watu yaliyoteremshwa kwao wapate kufikiri. Je, wameaminisha wanaofanya vitimbi vya uovu kwamba Mwenyezi Mungu hatawadidimiza katika ardhi na haitawafika adhabu kutoka wasipopajua, au hatawashika katika nyendo zao na wala hawataponyoka, au hatawashika kwa kitisho na kuwapunguza kidogo kidogo? Hakika Mola wenu mlezi ni mwenye huruma, mwenye kurehemu. Je, hawavioni vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu? Vivuli vyao vinaelekea kushotoni na kuliani, kumsujudia Mwenyezi Mungu na vikinyenyekea. Na vyote viliomo katika mbingu na katika ardhi, tangu wanyama mpaka malaika, vinamsujudia Mwenyezi Mungu na wala havitakabar. Vinamhofu Mola wao mlezi aliye juu yao, na vinafanya vinavyoamrishwa. Na Mwenyezi Mungu amesema, msiwe na miungu wawili, hakika yeye ni Mungu mmoja, basi niogopeni mimi tu. Na ni vyake yeye viliomo katika mbingu na ardhi, na dini ni yake yeye daima. Je, mtamcha mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Na neema yoyote mlionayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kisha yakikuguseni madhara na mmeyatikia yeye. Na anapokuondosheni madhara, mara kundi moja miongoni mwenu linamshirikisha Mola wao mlezi. Wakizikataa neema tulizowapa, basi stareheni, mtakuja jua. Na hawa ambao hata hawawajui wanawawekea sehemu ya tunavyowaruzuku. Wallahi, bila shaka mtasailiwa kwa hayo mliokuwa mkiyazua. Na wanamfanyia Mwenyezi Mungu ati ana mabinti, subhanahu, aliyetakasika. Na wao wenyewe ati ndio wawe na hayo wanayoyatamani. Na mmoja wao akibashiriwa kwa msichana, uso wake unasawijika, naye kajaa chuki. Anajificha asionekane na watu kwa ubaya wa aliobashiriwa. Je, akae naye juu ya fedheha hiyo au amfukue udongoni? Tazama uovu wa wanavyohukumu. Hali wasioiamini akhera ni ovu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa tukufu, naye ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angeliwachukulia watu kwa mujibu wa dhulma zao, basi asingelimwacha hapa hata mnyama mmoja, lakini anawaakhirisha mpaka muda uliowekwa. Na unapofika muda wao hawatakawilia hata saa moja, wala hawatatangulia. Na wanampa Mwenyezi Mungu wanavyovichukia wao, na ndimi zao zinasema uongo kwamba wao watapata mema. Hapana shaka hakika wamewekewa moto, nao wataachwa humo. Wallahi, sisi tulituma mitume kwa ummati zilizokuwa kabla yako, lakini shetani aliwapambia vitendo vyao. Kwa hivyo leo yeye ndiye rafiki yao, nao watapata adhabu chungu. Na hatukukuteremshia kitabu isipokuwa uwabainishie yale ambayo wanahitalifiana, na kiwe uongofu na rehma kwa watu wanaoamini. Na Mwenyezi Mungu ameteremsha maji kutoka mbinguni, na kwa hayo akaihuisha ardhi baada ya kufa kwake. Kwa hakika katika hayo imo ishara kwa watu wanaosikia. Na hakika katika nyama hoa nyinyi mna mazingatio. Tunakunywesheni katika vile viliomo matumboni mwao, Ikatoka baina ya mavi na damu, maziwa safi mazuri kwa wanywao. Na kutokana na matunda ya mitende na mizabibu mnatengeneza ulevi na riziki nzuri. Hakika katika hayo ipo ishara kwa wanaotumia akili. Na Mola wako mlezi amemfunulia nyuki, jitengenezee majumba yako katika milima na katika miti na katika wanayojenga watu. Kisha kula katika kila matunda na upite katika njia za Mola wako mlezi zilizofanywa nyepesi kuzipita. Na kutoka matumbo yao kinatoka kinywaji chenye rangi mbalimbali, ndani yake kina matibabu kwa wanadamu. Hakika katika haya ipo ishara kwa watu wanaofikiri. Na Mwenyezi Mungu amekuumbeni kisha anakufisheni. Na miongoni mwenu wapo wanaorudishwa kwenye umri mbaya kabisa, hata akawa sijue kitu baada ya ujuzi aliyokuwa nao. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi na mweza. Na Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yenu kuliko wengine katika riziki. Na wale waliofadhilishwa hawarudishi riziki zao kwa wale iliyowamiliki mikono yao ya kulia, ili wawe sawa katika riziki hiyo. Basi je, wanazikataa neema za Mwenyezi Mungu? Na Mwenyezi Mungu amekuumbieni wake katika jinsi yenu, na akakujalieni kutoka kwa wake zenu wana na wajukuu, na akakuruzukuni vitu vizuri vizuri. Basi je, wanaamini upotovu na wanazikataa neema za Mwenyezi Mungu? Na badala ya Mwenyezi Mungu wanawaabudu wasiowamilikia riziki kutoka mbinguni wala kwenye ardhi, wala hawawezi kitu. Basi msimpigie Mwenyezi Mungu mifano. Hakika Mwenyezi Mungu anajua na nyinyi hamjui. Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa mtumwa aliyemilikiwa asiyeweza kitu, na mwingine tuliyemruzuku riziki njema inayotoka kwetu, naye akawa anatoa katika riziki hiyo kwa siri na dhahir. Je, hao watakuwa sawa? Alhamdulillah, kuhimidiwa kote ni kwa Mwenyezi Mungu, lakini wengi wao hawajui. Na Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa watu wawili. Mmoja wao ni bubu, hawezi chochote, naye ni mzigo kwa bwana wake. Popote anapomwelekeza haleti kheri. Je, huyo anaweza kuwa sawa na yule anayeamrisha uadilifu naye yuko juu ya njia iliyonyoka? Na siri zote za katika mbingu na ardhi ziko kwa Mwenyezi Mungu. Wala halikuwa jambo la saa ila kama kupepesa kwa jicho au akali ya hivyo. Hakika Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Na Mwenyezi Mungu amekutoeni matumboni mwa mama zenu hali ya kuwa hamjui kitu, na amekujalieni masikio na macho na nyoyo ili mpate kushukuru. Je, hawawaoni ndege walivyowatiifu katika anga la mbingu? Hapana mwenye kuwashika isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakika katika haya zipo ishara kwa watu wanaoamini. Na Mwenyezi Mungu amekujalieni majumba yenu yawe ni maskani yenu, na amekujalieni kutokana na ngozi za wanyama nyumba mnazoziona nyepesi wakati wa safari zenu na wakati wa kutua kwenu. Na kutokana na sufi zao na manyoya yao na nywele zao mnafanya matandiko na mapambo ya kutumia kwa muda. Na Mwenyezi Mungu amekufanyieni vivuli katika vitu alivyoviumba, na amekufanyieni maskani milimani, na amekufanyieni nguo za kukukingeni na joto, na nguo za kukukingeni katika vita vyenu. Ndiyo hivyo anakutimizieni neema zake ili mpate kutii. Basi wakikengeuka, lililo juu yako wewe ni kufikisha ujumbe wazi wazi. Wanazijua neema za Mwenyezi Mungu kisha wanazikanusha, na wengi wao ni makafiri. Na siku tutakapowainua kutokana na kila umma shahidi, kisha hawataruhusiwa waliokufuru wala hawataachiliwa kutaka radhi. Na waliodhulumu watakapoiona adhabu hawatapunguziwa hiyo adhabu wala hawatapewa muhula. Na walioshirikisha watakapowaona hao waliowashirikisha na Mwenyezi Mungu, watasema, Mola wetu mlezi, hawa ndio washirikishwa wetu ambao tulikuwa tukiwaabudu badala yako. Ndipo wale watakapowatupia kauli, hakika nyinyi ni waongo. Na siku hiyo watasalimu amri mbele ya Mwenyezi Mungu, na yatapotea waliokuwa wakiazua. Wale waliokufuru na kuzuilia njia ya Mwenyezi Mungu, tutawazidishia adhabu juu ya adhabu kwa walivyokuwa wakifisidi.
Na siku tutakapowainua mashahidi katika kila umma wakiwashuhudia kwa yanayotokana na wao, na tutakuleta wewe uwe shahidi juu ya hao. Na tumekuteremshia kitabu hiki kinachobainisha kila kitu, na ni uongofu na rehma na bishara kwa Waislamu. Hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha kufanya uadilifu na hisani na kuwapa jamaa, na anakataza uchafu na uovu na dhulma. Anakuwaidhini ili mpate kukumbuka. Na timizeni ahadi ya Mwenyezi Mungu mnapoahidi, wala msivunje viapo baada ya kuvithibitisha, ilhali mmekwisha mfanya Mwenyezi Mungu ndiye mdhamini wenu. Hakika Mwenyezi Mungu anayajua myatendayo. Wala msiwe kama mwanamke anayeuzongoa uzi wake baada ya kwisha usokota ukawa mgumu. Mnavifanya viapo vyenu kuwa ni njia ya kudanganyana baina yenu, kwa kuwa ati taifa moja lina nguvu zaidi kuliko jingine. Hakika Mwenyezi Mungu anakujaribuni kwa njia hiyo, na bila shaka atakubainishieni siku ya Kiyama mliokuwa mkihitalifiana. Na Mwenyezi Mungu angelitaka kwa yakini angelikufanyeni umma mmoja, lakini anamwachia kupotea anayemtaka na anamwongoa amtakaye. Na hakika mtaulizwa kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Wala msifanye viapo vyenu ni njia ya kudanganyana baina yenu, usije mguu ukateleza badala ya kuthibiti, na mkaonja maovu kwa sababu ya kule kuzuilia njia ya Mwenyezi Mungu, na mkapata adhabu kubwa. Wala msinunue ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo. Hakika kilichoko kwa Mwenyezi Mungu ndicho bora kwenu ikiwa mnajua. Mlivyo navyo vitakwisha, na vilivyoko kwa Mwenyezi Mungu ndivyo vitakavyobakia. Na kwa yakini sisi tutawapa waliosubiri ujira wao kwa bora ya waliokuwa wakiyatenda. Mwenye kutenda mema, mwanamume au mwanamke, naye akawa ni muumini, tutamhuisha maisha mema na tutawapa ujira wao kwa bora ya waliokuwa wakiyatenda. Na ukisoma Qurani, muombe Mwenyezi Mungu akulinde na shetani maluni. Hakika yeye hana madaraka juu ya walioamini na wakamtegemea Mola wao mlezi. Hakika madaraka yake ni juu ya wanaomfanya rafiki yao na wale wanaofanya ushirika naye. Na tunapobadilisha ishara pahala pa ishara nyingine, na Mwenyezi Mungu anajua anayoteremsha, wao husema wewe ni mzushi, bali wengi wao hawajui kitu. Sema, ameiteremsha hii Roho Takatifu kutokana na Mola wako mlezi kwa haki, ili awathibitishe wale walioamini na kuwa ni uongofu na ni bishara kwa Waislamu. Na sisi hakika tunajua kwamba wanasema yuko mtu anayemfundisha. Lugha ya huyo anayemwelekezea ni ya kigeni, na hii ni lugha ya Kiarabu mbayana. Hakika wasioziamini ishara za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawaongoi, nao watapata adhabu chungu. Wanaozua uongo ni wale tu wasioziamini ishara za Mwenyezi Mungu, na hao ndiyo waongo. Anayemkataa Mwenyezi Mungu baada ya kuamini kwake, isipokuwa aliyelazimishwa na hali ya kuwa moyo wake umetua juu ya imani, lakini aliyekifungulia kifua chake kukataa, basi hao adhabu ya Mwenyezi Mungu ipo juu yao, na wao watapata adhabu kubwa. Hayo ni kwa sababu wameyapenda zaidi maisha ya duniani kuliko ya akhera, na kwa sababu Mwenyezi Mungu hawaongoi watu makafiri. Hao ndiyo Mwenyezi Mungu ameziziba nyoyo zao na masikio yao na macho yao, na hao ndiyo walioghafilika. Hapana shaka ya kwamba hao ndiyo wenye kuhasiri akhera. Kisha hakika Mola wako mlezi kwa wale waliohama makwao baada ya kuteswa, kisha wakapigania dini na wakasubiri, bila shaka Mola wako mlezi baada ya hayo ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Siku ambayo kila nafsi itakuja jitetea, na kila nafsi italipwa sawa sawa na amali zilizozifanya, nao hawatadhulumiwa. Na Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa mji uliokuwa na amani na utulivu, riziki yake ikiufikia kwa nafasi kutoka kila mahali, lakini ukazikufuru neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akauvika vazi la njaa na hofu kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Na alikwisha wajia mjumbe miongoni mwao wenyewe, lakini wakamkanusha. Basi iliwafika adhabu hali ya kuwa wamedhulumu.
Basi kuleni katika vile alivyokupeni Mwenyezi Mungu vilivyo halali na vizuri, na shukuruni neema za Mwenyezi Mungu ikiwa kweli mnamwabudu yeye. Amekuharimishieni nyama futu na damu na nyama ya nguruwe na mnyama aliyechinjwa kwa ajili isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu, lakini anayelazimishwa bila kuasi wala kuruka mipaka, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Wala msiseme uongo kwa kuropokwa na ndimi zenu, hichi halali na hichi haramu, mkimzulia uongo Mwenyezi Mungu, hakika wanaomzulia uongo Mwenyezi Mungu hawatafanikiwa. Ni starehe ndogo, nao watapata adhabu chungu. Na Mayahudi tuliwaharimishia yale tuliyokuhadithia zamani, na sisi hatukuwadhulumu, bali walikuwa wakijidhulumu wenyewe. Kisha hakika Mola wako mlezi kwa waliotenda uovu kwa ujinga, kisha wakatubia baada ya hayo na wakatenda mema, bila shaka Mola wako mlezi baada ya hayo ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Hakika Ibrahim alikuwa mfano mwema, mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, mwongofu, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Mwenye kuzishukuru neema zake Mwenyezi Mungu, yeye kamteua na akamwongoa kwenye njia iliyonyoka, na tukampa wema duniani, na hakika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema. Kisha tukakufunulia ya kwamba ufuate mila ya Ibrahim mwongofu, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Hakika siku ya Sabato waliwekewa wale waliohitalifiana kwa ajili yake, na hakika Mola wako mlezi bila shaka atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihitalifiana. Waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Hakika Mola wako mlezi ndiye anayemjua zaidi aliyeipotea njia yake, na yeye ndiye anayewajua zaidi walioongoka. Na mkilipiza basi lipizeni sawa na vile mlivyoadhibiwa, na ikiwa mtasubiri basi hakika hivyo ni bora zaidi kwa wanaosubiri. Na subiri, na kusubiri kwako kusiwe ila kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu, wala usiwahuzunikie, wala usiwe katika dhiki kwa hila wanazozifanya. Hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kumcha na watendao mema.